إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، maongezi yangu kwa ujumla nitayatoa kwenye aya nambari 104 ya sura ya 3 ya Qur'ani, suratu Ali Imran. Kwenye aya hiyo moja nitafanya matumizi ya wakati nilionao vizuri. Napenda muwe watulivu na makini kunisikiliza kwa sababu moja. Tabia yangu ni mwenye kupenda kusema kwa muda mrefu, na huongea nikapenda ili niridhike kwamba nilichokisema kimefahamika, hutia na viji mifano viwili viwili vitatu. Lakini ninapo squeeze mada kwa kuzingatia muda, mambo mengine nitakosa kiasi nitakuwa sijajiridhisha kwamba nilichokisema kimefahamika. Utulivu wenu unahitajika na mnisikilize kwa makini ili muelewe au tufahamiane kwenye nitakachokisema. Aya 104 sura ya 3 inasomeka hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na wawepo miongoni mwenu timu ya watu itakayojitolea kuwalingania wengine kwenye kheri, na timu hii ya watu itakuwa inaamrisha mema na inakataza maovu. Jamii itakayokuwa kwenye muundo huu, hii ndo jamii ya watu watakaofaulu, watakaofanikiwa. Desturi ya Qur'ani, ukitaka kufahamu vizuri aya, lazima uwe unajua aya ya nyuma yake ilikuwa ina habari gani na inayofuata mbele ina habari gani. Lakini yenyewe hii aya inajitosheleza kwa mujibu wa mengi yaliyozungumzwa hapa. Tuko kwenye kijiji cha Kiislamu, kwa hiyo objective ya yote yanayofanyika hapa malengo yake ni manufaa ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni kama jengo moja la jamii ya watu wenye mtazamo, mila, dasturi, dira, mikakati, majukumu, ambayo kama haikujipanga vizuri jamii hii haiwezi kuwa na ufanisi kwenye mambo yake. Nikitoa mfano asilia, labda nipige kwenye mfano wa serikali ya China. Na serikali ya China, hata mtume wetu aliyeishi bara Arabu na ambaye hana historia ya kusafiri, yeye binafsi Mwarabu huyu ambaye hakusafiri aliitambua China na akaitaja China, akatuagiza waumini tuwe na tabia ya kuitafuta elimu hata kwa kufunga safari kwenda Uchina. Mtume aliyasema haya akiwa Madina, anawaambia Waarabu, utlubul ilma walau bisin, itafuteni elimu hata kwa kuenda Uchina. Kwa hiyo Uchina ni nchi yenye historia ndefu sana, na ni nchi ya kwanza duniani yenye watu wengi zaidi kuliko nchi zote. Ina historia ya misukosuko ya muda mrefu ya kutawaliwa.
Kama ambavyo baadhi ya nchi zetu za Afrika zilivyokuwa na mkasa wa kutawaliwa kwa muda mrefu. Lakini baada ya mapinduzi yaliyoongozwa na Mao Zedong, China ilibadilisha utaratibu na mwenendo mzima wa usimamizi wa jamii. Mwenyekiti Mao Zedong akaandaa vituo vingi China vya kulelea watoto, na serikali yake ikarekebisha sheria kwa ajili ya kuweza kutekeleza plani yake ya muda mrefu. Moja kati ya sheria nyingi alizozipanga Mao Zedong ni kwamba mtoto ni milki ya umma, mali ya serikali. Kwa hivyo baba na mama wanapopata mtoto wanakaa na kitoto chao katika umri ambao kinahitaji kunyonya, kutegemea wazazi. Kitakapomaliza kunyonya kitoto, wazazi wakisalimishe kwenye vituo vya kulelea watoto. China ikaweka vituo hivyo kila kona ya nchi. Kitoto hiki kikifika kwenye kituo cha kulelea, kuna wataalamu wa kila fani wanaangalia vipaji vya watoto tangu kwenye toys wanazochezea, interest zao, yani talents zile za kimaumbile. Kwa hiyo wao wakishajua huyu mtoto kipaji chake kiko kwenye taaluma gani, wanaanza kumpa taaluma ya ambayo inawezekano au inakubalika na akili yake tangu umri wa udogo. Toys zile zipo, kama anapenda sana kuchezea chezea toys za kijeshi jeshi, basi ndo anamuendeleza kumtahini vile vile. Basi masomo yake yatakuwa hayo kuanzia nasari, msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo anaandaliwa mtu tangu msingi, atakapotoka akamaliza masomo yake, kama ni askari, askari kweli; kama ni injinia, anakuwa injinia kweli; kama ni mwalimu, anakuwa ni mwalimu kweli. Na wengine wana vipaji vinaonekana tangu udogoni, wanakuja watoto na vipaji vya kuwa viongozi tangu udogo, unawaona jinsi wanavyocheza na wenzao, anapendwa na wenzake, wanakuwa wanashirikiana naye, mwepesi kuwasimamia, akiagiza wanamfuata, basi wanamuendeleza mpaka wakitoa huyu ni administrator, anakuwa administrator kweli, mpaka digrii yake anasomea kwenye jambo analoliweza. Lakini zuri zaidi kuliko yote ni kwamba kile ambacho mtu kasomea akirudi kwenye field ndicho anachokifanyia kazi. Sisi kule kwetu na huku kwenu sijui, sina mazoea. Mtu kama ana digrii kasoma dokta, hata kama kasomea doktri yake ni ya engineering, lakini anajua mahala pazuri kwake kwa ajira ni kwenye siasa. Kwa hiyo atajiingiza kwenye siasa. Utasikia huyu ni engineer lakini katibu mwenezi wa chama na wadhifa wake mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa sababu huku yeye anachokifuata ni maisha. Taaluma yake nyingine na analolifanyia kazi jengine. Kwa hiyo anafanya kazi asio na taaluma nayo, mradi tu ni mahala pazuri kwake yeye, na taaluma yake inakuwa inapotea bure. Msema nimetoka nje ya aya na nimesema munisikilize kwa makini. Aya inatuagiza waltakum minkum ummatun, kama waumini lazima miongoni mwenu kuweko na watu. Neno umma kama linavyosomeka tunaweza kusema labda ni watu wengi, lakini kwa istilahi za kidini umma si lazima wawe watu wengi, na ndio maana ikatumika minkum. Sio kwamba nyote mwe umma mmoja mfanye kazi moja, hapana. Kati yenu waweko watu kwa mujibu wa sifa zao, uwezo wao, vipaji vyao na jinsi watakavyokuwa na moyo wa kufanya yale ambayo wanaweza kuyafanya. Watu hawa wawe na kazi ya yaduuna ila alkhairi, wakae katika kazi ya kulingania wenzao katika kheri. Wayamuruna bilma'rufi, na waimarishe mema. Aya zinazotafsiri maarufu na munkar ni nyingi sana. Kwa mfano, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Mola wenu kama ndiyo bosi wenu mkuu anaamrisha kwenye community yenu lazima musimamishe uadilifu Na mjenge ihsani, na mtunze uhusiano wa kifamilia, wakoo, kabila, mpaka taifa zima. Na anakataza Mola wenu, yani anakuagizeni mudhibiti matendo machafu ya kitabia na mambo maovu ya kiitikadi na matendo na ugomvi usiokuwa na sababu. Allah hapendi kuona community ina magomvi kila siku, vurugu na fujo. Kwa hiyo huo umma, hao watu wawe makini kupanga, na wanaolilipanga wawe na uwezo wa kulisimamia, wahakikishe hichi alichotaka aliyewaagiza kinakuwa kama ilivyotarajiwa. Walinganieni wengine kwenye kheri. Tukijihesabu sisi kama ni waumini Waislamu, tuiangalie community ya Waislamu. Tunaambiwa Tanzania ina Waislamu 75%. Population ya Tanzania yote Waislamu ni 75%, lakini Uislamu hakuna. Kwa hiyo hiyo 25% ya watu wa dini nyingine ndo tunaona wao kumbe wamejipanga vizuri na mambo yao yana nidhamu. Sisi tulio wengi tuna mwongozo, tunashindwa kuimplement chochote cha kutufanya tukae kwenye hadhi zetu. Kwa hiyo si lazima watu wote wafanye hiyo kazi. Kati yenu wajitokeze watakaofanya hiyo kazi, wawalinganie wengine kwenye kheri, wawaamrishe mema. Maarufu huwa ni yale ambayo Mungu kataka yafanywe, na munkar ni yale ambayo kakataa kuona yanafanywa. Kwa hiyo waweko baadhi ya watu wajitolee kusimamia hayo. Watakaofanya hivi, aya imesema wa ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu, watafanikiwa kwamba mwenendo mzima wa maisha hapa duniani utakuwa bora, watakuwa ni watu wa kuigwa na kupigiwa mfano. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ana lakabu ya kuwa ni annabiyul ummi, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Watu wake wa pale kwao alipozaliwa pia wamepewa lakabu hiyo hiyo, ummiyun. Kwenye Suratul Jumua aya ya 2 Mwenyezi Mungu amesema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah ndiye aliyepeleka kwenye watu wasio na elimu mtume, kama ni mtaalamu msimamizi wa mambo ya jamii. Majukumu aliyopewa kiongozi huyu awasomee watu wajinga aya za Mola wao. Sasa mtu mwenyewe ummiyun na wale watu ummiyun, mbona kazi ngumu kapewa mahala isipotekelezeka? Hapana, inatekelezeka. Awasomee aya za Mola wao, yatlu alaihim ayatihi wayuzakihim, na awatakase dasturi zao, mila zao, tabia zao ni chafu mbaya, hawana mwenendo mzuri. Kwa hiyo awatakase, awatoe kwenye mambo mabaya, awaweke kwenye ustaarabu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Na majukumu mengine mtaalamu huyu yeye ndo awe mwalimu, awape watu hiyo elimu ya kusoma na kuandika, ambayo wanawachuoni wa tafsiri wasema haina maana wafunzwe kusoma na kuandika tu, lakini watolewe kwenye ujinga, wapewe elimu zote. Na ndio maana ukikuta katika mafunzo ya Mtume kwenye masala ya taaluma kuna hizo kama hadithi hizo, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kusoma ni faradhi kwa Muislamu, awe mwanamme au mwanamke, au tafuteni elimu hata kama kwenda China. Nilipata mtu mmoja mtaalamu wa historia akaniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alizalisha wataalamu wa propagation, Islamic propagation, na baada hata ya kuondoka yeye walifanya kazi wakasambaa dunia nzima. Mpaka huko Uchina kuna makaburi ya masahaba wameenda kufa huko, akina Saad bin Abi Waqas, ambaye wanasema watu yeye ndiye aliyekwenda kupeleka hii taaluma ya haya mafunzo ya self defense China. Wenzetu wameichukua, wameifanyia kazi, tunaona kama kule ndo asili yake. Lakini ni vizuri kulifanya jambo kwa mujibu wa asili yake, kwa sababu hata mkufunzi wetu hapa wa haya masomo ya karati, unaona hata terminology anazozitumia ni asili za waalimu wa ili somo. Kwa hiyo ni vizuri kulichukua jambo kwa asili yake. Sisi tunasoma Qur'ani kwa lugha yake ya asili, Ilikuja hivi tena, mwenye uwezo wa kuchambua kutafsiri anatafsiri, lakini asili ipo, haikubadilika. Wenzetu wana vitabu vina majina ya ajabu ajabu, wanasema vina maneno ya Mungu, lakini maneno ya asili yamepotea, hayapo. Kwa hiyo hakuna uthibitisho wa usahihi wa maneno anayoyasema. Kwa hivyo watu walizalishwa pale panapo asili ya ujinga na wakaweza kusimamiwa vizuri, faida ikapatikana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kuanza kazi yake pale ambayo alikuwa anayo dira kamili, akaweka mikakati, time limit inajulikana ya kazi yake ni miaka 23, na product pia tunaielewa. Athari ya kazi yake ya miaka 23, faida iliyopatikana inaeleweka. Watu wengine tunawaona wao ndo waliowahi, kumbe wamechukua mali zetu wanazifanyia kazi, sisi wenyewe tunashindwa kuzitumia. Kitaalamu, jambo lolote lile watu hukaa wakalipangia. Hata nyumba inaandaliwa kwenye karatasi kwanza. Kwa hiyo na jengo la kujenga jamii au kuibomoa jamii, watu hukaa wakapanga, wakafanya ramani kwanza, alafu wakapeana majukumu na hatimaye huwa wanafikia lengo kwa muda waliokadiria. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kuwa na vision, mission na kupeana responsibilities, halafu tuwe na utaratibu wa assessment ili tuweze kufuatilia tumepanga jambo hili tulisimamie kwa muda wa miaka 30 ijayo, na ili tufanikiwe ndani ya miaka 30 ijayo tuchukue mikakati gani, tutaitendea kazi vipi, tutapeanaje majukumu. Kwa hiyo huchaguliwa mtu ambaye ana uwezo wa jambo, akakabidhiwa jambo analoliweza na anatakiwa afanye kazi. Ripoti ya kazi yake itatusaidia kukosoa kasoro zilizopo. Tulimpa kazi ambayo tulitegemea aifanye kwa 100%. Ripoti yake inatuonyesha kazi kaifanya kwa 60%. Hizi 40% ni kikwazo gani kilichochangia zisifanikiwe? Kwa hiyo tunashughulika kuondosha hicho kikwazo. Watu makafiri wanafanya hivyo, tunapaswa na sisi kuamka kwamba hayo ni yetu sisi, lazima tuyafanye ili kuweza kufikia lengo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya dawa. Kama kaambiwa akarekebishe mji wa watu wajinga, alifanya hiyo kazi ya kurekebisha. Kazi yake ilikuwa ngumu sana kwa miaka 5 ya awali. Miaka 5 Mtume hakuwa na good performance hata kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna nyenzo zimekosekanwa. Lakini baada ya miaka 5, baada ya mwaka wa 5, mafanikio yalikuwa mazuri sana, kwa sababu alipata nyenzo muhimu za kumsaidia kazi yake iwe rahisi. Kwa nini nasema kulikuwa kuna nyenzo muhimu hazijapatikana? Ndiyo, kwa sababu baada ya kupewa agizo la yeye kufanya kazi ya dawa, alipoianza tu ilikuja na sura ya upinzani. Alipingwa vibaya sana, tabu nyingi zikampata yeye na waliomkubali. Waliomkubali kwa mwanzo walikuwa ni watu dhaifu, dhaifu kwa maana zote za udhaifu. Ni watu ambao elimu hawana kama aya ilivyotuambia, ni watu ambao hawana mali, watu masikini masikini ndio waliomkumbatia, wakawa wanaongezeka masikini tu, na kwa yeye mwenyewe pia ni masikini, ikawa ana mzigo wa watu, matatizo ya kifedha yakawa hayawezi kutatuka. Baya zaidi ni kwamba walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira ya ushindani au uadui, kwamba dini yao haitakiwi na watu wanaoichukia wanataka waiangamize kabisa. Mwenyewe alikuwa hana ulinzi, watu walionao ni dhaifu, hawana ujuzi wala uwezo wa masala ya ulinzi. Wanafunzi wetu, vijana wetu wametuonesha igizo hapa la kusilimu kwa Omar ibn al-Khattab. Huyu katika wale masahaba wa Mtume wengi, wale wanne wakubwa, huyu ndiye aliyesilimu mwisho. Kwamba Mtume alipoanza dawa, waliomkubali mwanzo ni watu wake wa karibu. Nyumbani mwake alianza kusilimu mkewe Mama Khadija binti Khuwailid na watoto wawili waliokuwa nyumbani mwao, Ali ibn Abi Talib na Zaid ibn Harith. Zaid alikuwa ni kama mtumishi mle nyumbani kwa Mtume, alikuwa mtumwa lakini hakumuweka kama mtumwa mpaka watu wa Maka wakawa wanamjua huyu ni Zaid ibn Muhammad. Na Ali ni ndugu yake, mtoto wa ami yake. Walishauriana watoto wa ukoo wa Abdul Muttalib wamsaidie huyu ami yao. Abu Talib alikuwa na watoto wengi na hali yake ni ngumu, maskini.
Kwa hiyo Mtume baada ya kuoa yeye akamchukua Ali na kaka zake wengine wa Ibn Ammi wakachukua watoto wengine kumpunguzia ami yao mzigo. Kwa hiyo Ali alikuwepo nyumbani kwa Mtume siku alipopewa utume, na mlikuwa na kijana mwingine Zaidi ibn Saad, ibn Harith, alikuwa na yumo na mkewe. Kilichofanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uadilifu wake, Zaid alikuwa kammiliki mwenyewe, hamna objection, alikubali kusilimu kwa Zaid hata kama ni mtoto mdogo. Ali hakuridhika asilimu mwenyewe, kwa sababu uadilifu wa Mtume ulikuwa unaelekea umwambie hana maamuzi juu ya huyu kijana kwa sababu ana babake. Hili jambo kama hakuridhika nalo itakuwa ni shari ndani ya familia. Kwa hiyo Mtume akamwambia Ali, weye nenda kwanza kwa baba yako kamshauri juu ya suala hili. Saidina Ali akasikiliza agizo la mlezi wake, akenda kwa baba yake. Ni masafa kidogo kutoka nyumbani anakoishi kwa Mtume na iliko nyumba ya baba yake. Lakini halfway, kabla ya kufika kwa baba yake, Ali akabadilisha maamuzi. Akasema, itakuwaje nende nikatake idhini kwa baba? Na hii dini halali, mimi nataka nimwamini Mungu wangu aliyeniumba. Kutaka kumwamini Mungu pia mpaka nipate idhini. Roho ikamsuta, akaona haiwezekani, arudi. Lakini pia kiadabu, alipokaribia nyumbani kwa Mtume akaona ugumu pia. Akasema, sasa huku nilitoka kwa shauri la kwamba niende kwa baba, narudi sijaenda, nitajibu nini kwa huyu bwana huku? Akaona bora nende, acha niende kwa baba. Lakini akifika kati pia roho inakuwa nzito. Akafanya hivyo kama mara tatu Ali. Mara ya tatu akaona arudi kwa Mtume moja kwa moja, akawa kishapata jawabu ya kujibu. Na kweli alipofika kwa Mtume akaulizwa, je, umekwenda kwa baba yako kumwambia taarifa hizi? Ali akamwambia sikwenda. Kwa nini hujenda na nimekuagiza ufanye hivyo? Jawabu aliyoitoa Ali ibn Abi Talib akamwambia, Mola wangu alipotaka kuniumba hakumshauri baba. Abu Talib, wewe nataka nikupe kijana huyu, atakuwa jina lake Ali, unasemaje? Mola wangu alipotaka kuniumba hakumshauri baba. Sasa inakuwaje mimi kutaka kumwamini Mola wangu nikamshauri baba? Akikataa ndo nisimwamini? Mtume akawa akashindwa kwa hoja, akamwambia basi baki, tutafanyaje? Lakini kwa hakika Abu Talib ni mtu ambaye alikuwa anajali heshima yake kwa jamaa zake wa Kikureshi. Hata kama aliuelewa ukweli wa utume wa Muhammad, lakini hakuwa tayari kusilimu. Lakini kwa sababu ya ujamaa alimuhami tu dhidi ya shari za maadui zake. Kwa hiyo Maka Mtume alikuwa na upinzani mkali, akapata watu waliomfuata masikini masikini, watu waliokuwa hawana taaluma yoyote. Yeye awe ndo mwalimu, yeye ndo awe anategemewa kutatua matatizo, yeye ndo awe mtu wa kutoa ushauri na nasaha, yeye ndo awe mtu wa kutatua matatizo mengine ya kiuchumi. Lakini alipata mshauri mzuri wa masala ya uchumi na fedha, Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu. Mambo yakawa yanaenda vizuri. Wakati mwingine anatoa chake mfukoni, na wakati mwingine anazaa shauri nini tufanye, panapatikana fund ya kutatua matatizo. Katika masahaba wa Mtume waliokuwa na taaluma alikuwa ni Uthman ibn Affan. Kwa hiyo Uthman ibn Affan alikuwa ni mshauri mzuri sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye masala ya taaluma. Kwa hiyo Mtume kama tungemwita rais, tayari anayo wizara ya elimu na anayo wizara ya uchumi na fedha, lakini bado yuko chini ya ushindani, na yote haya maadui walikuwa wana uwezo wa kuyadhibiti. Walimdhibiti kiuchumi, wakamdhibiti kitaaluma, kwa sababu yeye hakuwa na power. Idara ya tatu aliyokuwa nayo ni idara ya vijana, kwa sababu Ali aliplay sehemu kubwa sana, role kubwa sana ya kufanya propagation kwa vijana wenzake. Mtume akiwatafuta watu wa kuwaambia, kuwalingania, na Ali anatafuta watu wa kuwalingania. Na jengine ni kwamba Mama Khadija yeye ndo alokuwa na kazi ya kuwalingania wanawake wenzake, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Hata mke wa Umar ibn al-Khattabi na dada huyo aliyetolewa mfano kwenye igizo hapa walisilimu mwanzo kwa sababu ya kampeni za Khadija binti Khuwailid. Naye huyu mama alikuwa na uwezo, panapohitajika fandi anatoa chake, Panapohitajika bidii ya kujitolea anajitolea mwenyewe. Wakaeneza Uislamu, lakini bado ushindani ulikuwa mkubwa. Mwaka wa 5 wa utume sasa pametolewa azimio kwenye bunge la wakati huo linaitwa Daru Nadwa, kwamba tunataka Muhammad aletwe hapa akiwa hai au amekufa. Wakajitolea watu wengi kuifanyia kazi hiyo tenda, lakini alikuwa kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu, ikashindikana. Siku moja ndo akajitolea huyu Jabari Umar ibn al-Khattabi, kama tulivyoonyeshwa kwenye igizo hapa, mwaka wa 5 wa utume. Anasema leo naenda kuondosha mzizi wa fitina. Muhammad huyu Muhammad gani asokwenda dobi ya katakata? Hatuna raha katika mji, kawafarikisha watu na familia zao, amani imetoweka. Kwa hiyo alikusudia akamuue kabisa mtume. Omar anajulikana ni mwamba. Kwa hiyo jitihada zake za kumtafuta mtume ndiko njiani alikokuta ukweli kwa dada yake Fatima binti al-Khattabi, ambaye alisilimu zamani, na utaratibu wao wa kufuatilia masomo ulikuwa ni kwa siri. Wanakaa mahala siri, leo kumeshuka aya gani wanasomeshana, leo mtume katoa hadithi gani wanasomeshana, ni kwa siri, wanajuana wenyewe tu Waislamu wakati huo. Omar baada ya kukuta nini kinaendelea, alivyofahamu ukweli, kenda kwa mtume kusilimu, akawa yeye mkali sasa, anamhoji mtume,